Ngoma nzito.
Kabisa.
Mheshimiwa Gavana Mwadime, mwanzo good morning sir.
Morning bwana.
Ujambo?
Si jambo kaka.
Karibu sana ndani ya Radio Maisha.
Asante, asante.
Najua uko Taita Taveta kule, kipindi nikifanya kazi pwani nilikuwa na rafiki yangu mmoja, alikuwa anatoka maeneo ya mlimani pale Taita Taveta. Alikuwa anapenda kunisalimia kwa sindamana na alikuwa ananiambia hiyo ni salamu ya mchana mchana kwa sindamana.
Eh, kwa sindamana.
Lakini asubuhi hakunifundisha asubuhi mnasalimia.
Kwavuka mana.
Kwavuka bana.
Nimesikia nyimbo imepita bwana, Fresh hapa ameimba, ameanza na mwavuka mana. Kwavuka mana ni good morning.
Good morning. Kwa hivyo ningekuuliza kwamba kama ana gavana unamjibu vipi? Unanijibu vipi?
Navukanisha.
Navukanisha. Bila shaka asubuhi ya leo tuko na mstahiki gavana wa kaunti ya Taita Taveta Mheshimiwa Andrew Mwadime ambaye kama sijakosea ni gavana wa tatu katika historia ya kaunti ya Taita Taveta bila shaka.
Eh, hapo hapo umelenga.
Eh, si ndio?
Gavana watatu tangu tuanze ugatuzi.
Kwa ugatuzi katika kaunti ya Taita Taveta.
Eh.
All right. Karibu sana ndani ya Maisha asubuhi this morning na umesikia mstahiki gavana Andrew Mwadime, gavana wa kaunti ya Taita Taveta. Mheshimiwa gavana, upo ndani ya broad based?
Eh, niko ndani ya broad based. Lakini fahamu mimi wananchi walinipeana ugavana nikiwa katika hali sina chama, Yani sina mirengo.
Kwa independent.
Lakini kwa sasa na support broad based kwa sababu ya maendeleo kwangu, manake tangu niishi Taita na nimezaliwa Taita, nikiangalia kati ya hawa marais wote tangu tuanze uhuru, rais angalau amegusa, na kwa mambo ambayo nimekuwa nikiyasukuma kwa muda, mengine naona inafanyika kama mabarabara ni mmojawapo. Nikiangalia reli ambayo tulikuwa tushaisahau, hata mnafahamu, si nilikuwa bunge tambili na nilipiga sana kwanza, especially reli ilipofika Nairobi SGR inaenda huko sehemu za Naivasha, Bara, Kisumu, na sisi tuna stretch ambayo iko fupi kabisa kuanzia Voi mpaka sehemu za Taveta, tukasaulika, lakini sasa hii naona inafanya.
Mheshimiwa Gavana, najua kwamba kuna mengi zaidi kutoka maeneo yale na najua kwamba hata suala la mipaka utakuwa unagusia mipaka kati yenu na kaunti kama Kwale na kaunti zingine, tutakuwa tunazungumzia suala la maji, lakini sababu ya kukuuliza kama uko broad based ilikuwa ni hivi. Uchaguzi umefanyika pale, uchaguzi mdogo umefanyika pale Ol Kalou na kulikuwa na unaweza sema in quote kwamba kulikuwa na candidate wa broad based ambaye ni kupitia chama cha UDA na kulikuwa na candidate wa United Opposition kupitia DCP, even though United Opposition walikuwa na candidate wengi, lakini ilikuwa ni yule wa DCP anamenyana na yule wa UDA ambao watu walikuwa nasema kwamba huyu wa UDA huyu ni wa broad based. Sasa broad based kupitia UDA imebwagwa pale katika uchaguzi mdogo pale Ol Kalou, uchaguzi ambao umefanyika jana. Hii itakuwa inaathiri broad based kivipi kuelekea uchaguzi wa 2027?
Mi kuwapongeza, maanake kila siku hata kila wakati mi husema wakati watu wanapiga siasa, angalieni mtu historia yake, angalieni rekodi ya maendeleo. Sio ati wachagua mtu tu kwa sababu huyu ni jomba langu, huyu ni ndugu yangu. Chagueni viongozi kulingana na uwezo wa yule mnayemtaka. Hata mtu akisema anatoa hela ngapi, kama wewe mnaona yule ndo anafaa, basi chagueni yule mnaona anaweza fanya mambo tofauti, angalau maisha ya wananchi yabadilike. Cha muhimu na cha msingi ni maisha ya wananchi kubadilika, sio ati tunakaa ati kwa sababu napenda mrengo ndo naenda tu hivyo hivyo. Hapana. Kama mimi sasa hivi mi huangalia maendeleo, sio kitu gani ingine zaidi. Yule ambaye tutashikana na tubadilishe maisha ya wananchi, the better. Mi mwenyewe ni mfano 2022 sikuwa na hela hivyo, lakini bila mrengo na wananchi waka ugavana kumaanisha waliniangalia na wakaangalia historia ya kwangu. Na kwa ukweli ukiangalia sio ni hata si Taita pekee, Kenya nzima, kiongozi mbunifu nafikiri ni mimi. Yeah. Na ningependa sana Wakenya kila pembe waangalie viongozi ambao ni entrepreneurs, wabunifu. Wajua tunaumia sana sana kwa sababu ya ubunifu. Saa ingine tutachagua tu viongozi, unaona mwingine anakuja anaongea vizuri, ama mtu anaangalia sura, akiona huyu ati oh, ni mrembo kwako, basi unamchagua. Hapana, kazi haiendagi namna hiyo. Chagueni mtu ambaye mnajua historia yake, ni mbunifu kama vile mi nilivyo. Wajua mimi ni kiongozi na najiamini, manake Ni mtu nazaanza jambo mpya na likashika moto na likashika kabisa. Lakini sasa utakuta miaka tangu tupate uhuru maisha yanaendelea vile vile, kwa sababu tu tutachagua viongozi, huyu amenipa hela nyingi, ama huyu nimemwona labda pengine sura yake haikikai. Unajua kuna wengine wamezaliwa hata sura yake ukiiona wazadhania amekunywa pombe sana, na kumbe mtoto hataja kunywa pombe. Ni kuangalia tu, sio watu wa Ol Kalou wamefanya maamuzi, labda amemwangalia sana yule bwana akamwona huyu anazabadilisha maisha. In general, we want to change the country.
Lakini nikuulize Mheshimiwa Gavana, na lazima tulizungumzie hili kwa sababu ndo breaking news ya asubuhi ya leo. Kabla tuje katika masuala mengine ambayo tunayo, hivi kushindwa kwa mgombea wa chama cha UDA unadhani kwamba kuna maanisha nini kuhusiana na Rais William Ruto na umaarufu wake katika eneo la Mlima? Kwa sababu kumekuwa na mjadala huu kwamba Mlima ushamtoka rais, lakini wale ambao mpo katika broad based tumekuwa mnasema hapana, bado tuna nafasi, bado tuna kura kadha, tuna ufuasi kadha, tuna viongozi kadha. Unadhani kwamba hili linamaanisha kwamba sasa eneo la Mlima ni rasmi kwamba sasa lishamuondoka Rais William Ruto mbele ya uchaguzi mkuu ujao mwaka kesho?
Kwa sasa ni vigumu kufanya hayo maamuzi, ni vigumu kufanya hayo maamuzi, maanake haya masuala ya uchaguzi hubadilika kila wakati. Lakini kitu ambacho nimewapendea Ol Kalou, walisema wanataka huyo kiongozi wao na wamempa huyo huyo. Hicho ndio cha msingi. Unajua mimi husema chama kwangu si lazima, yule mwenyewe. Si kwambia hapa mimi niko broad base, lakini kwa sababu ya nini? Nikwambia kwa sababu gani?
Maendeleo.
Kwa sababu ya maendeleo. Sio ati niko broad base kwa sababu gani? Na tena mfahamu yule bwana, hata watu wa Ol Kalou ukiangalia kama alikuwa amefuatilia sana maswala yake na maswala ya shughuli zake alikuwa anafanya, walikuwa washafanya maamuzi kitambo na akashika msimamo huo huo. Hata Wakenya nawaambieni wote basi wakuwe namna hiyo. Watu wakiwa wakishafanya msimamo, manake wajua leo naweza kupa nyama, lakini ikishapata hiyo nyama inapotea, na labda pengine mimi ni mtu ambaye mambo yangu ni ya kuibaiba, basi nitamwibia kabisa.
Kwa hivyo
Kama ni mchawi nitamroga kabisa.
Okay.
So kitu ya muhimu ni wananchi waangalie mtu, sio hii kusema ati chama nini.
Naam.
Kwangu mimi huwa vyama si vinabuniwa na mwananchi kama wewe. Kuna tofauti gani chama na yule mtu mwenyewe, yule watu wamemfu? Kwanza in fact Wakenya wote sahi sana sana ukiangalia wanaenda kwa mtu. Wengi mishasikia wakiongea hapa na pale, wanaenda kwa mtu, sio ati kwa sababu ya chama fulani. Pana.
Na
Nikijikumbuka mimi mwenyewe 2022 si nilikuwa chama ya ODM na nikaondoka na nikaenda mirengo ambayo haijalalia chama chochote na wananchi wenyewe wakani.
Kwa independent.
Inamaanisha nini? Wakenya sasa hiyo wamekomaa, wanaendelea kukomaa.
Okay. Swali moja tu pale, na hili swala nimelisikia sana kutoka kwa nyinyi wana broad based, kwamba niliingia katika serikali ndio watu wangu wapate maendeleo. Nadhani kwamba katiba ya 2010 iliazimia kutibu ugonjwa ule kwamba lazima uwe ndani sijui ya serikali ndio watu wako wapate maendeleo, na ukiwa katika upinzani watu wako wanakaa katika ukame. Of course I know devolution is a good example and we'll talk about devolution katika kipindi hiki. Hauoni kwamba ni hujuma kwa demokrasia wakati ambapo tunabaki katika dhana ile ya zamani kwamba usipokuwa ndani ya serikali hautapata maendeleo?
Nakubaliana nawe, ni hujuma tena kubwa sana. Lakini wewe hebu sikiliza, unajua kuna majimbo mengine tuko hali mbaya. Ama chukulia mimi mwenyewe mfano, si mimi natoka katika Taita Taveta, na ukiangalia sisi kabla letu ni ndogo hivi. Sasa hivi nikisema nakimbilia nataka kurun president, watu wa Kenya wanaweza nipa presidency? Si mnaangaliaga kila kabila linaangalia watu wao wako wangapi? Sio mkisema namna hiyo na tukisema tunaenda vile mnavyoongea nyinyi, sisi tangu tupate uhuru hakuna hata kiwanda hata kimoja serikali ituwekezea. Ukiangalia sasa hivi tena baada ya ugatuzi, watu wanasema kura moja shilingi moja. Nafahamu kama kuna viwanda watu wote watatoka kutafuta makazi kwengine huko, na eneo letu ni kubwa. Kenya nzima tabu ya nyama mbuga pori na binadamu over 70% ni Taita na Taveta. Kuna kitu yote tunapata. Sasa tukisemea maana mahali tulikuwa tunaelekea, wananchi walikuwa washaanza hata kuuza mashamba. Unakuta shamba ekari moja lauzwa 10,000. Ni kwa sababu people are desperate, wanataka kupeleka watoto shule.
So we have to bail up the situation right now in Taita Taveta. Nikiona kokote naweza pata chochote, I have to go to that direction so that we bail out our people, alafu in future tukishatengeneza hizi maviwanda ndo tunakuwa na msimamo wa sawa.
Okay.
Gavana
Manake tukisema tunaendelea vile tulikuwa tunaendelea sasa hivi Wataita na Wataveta wangeuza mashamba yote.
Naam.
Hata saa ingine nashangaa, mi naanzisha kiwanda mahali ambapo hicho kiwanda kimenunua shamba pale na kinawekeza 11 billion, alafu wengine wanasema tu, oh, nimeuza shamba. Na hali hapo hapo kuna watu tayari walikuwa washaanza kununua kabla hicho kiwanda, wanauza eka moja 12,000. Kuna mtu mimi namfahamu. Lakini hawa wakatena wakabageni wakauza kwa 100,000 kwa eka. Na sasa hivi kiwanda kinaisha tena, watu wanaandikishwa, wanaandikwa makazi. Sasa hivi ukiangalia hiyo land plot ya 50 by 100 sasa imeenda mpaka 500,000. So my friend, kuna kwingine lazima tuwe tofauti. Manake Kenya mkiwa wengi, serikali ndio huangalia pale kuna kura, maendeleo inapelekwa kule. Sisi vile tuko wadogo pale, lazima tupambane na hali yetu tofauti. Ndio maana unakuta mimi lazima niangalie ni wapi naweza pata. Sasa hizi tunapata stadium, hatungepata hiyo. Ukiangalia reli, sisi kwa zinajengwa zote tulikuwa na, lakini sasa hizi tunaiona mabarabara, na unajua pale mabarabara topology iko mbaya. Sasa hizi tumeanza kuona mabarabara. So my friend, nikipata mwanya hata kidogo, I'll never even waste my time. I'll jump over it, watu wangu wafaidi, na tukishajisimama sasa kidete. Kama sasa hii maji ni tatizo kubwa.
Kwanza hilo swala Kwanza mheshimiwa, hilo swala la maji, naona jumbe ziko nyingi hapa zinaulizia swala hilo la maji, tutakuwa nakuja kwa hilo.
Lakini niko nayo karibu kuyamaliza sasa hivi.
Lakini katika hapo hapo penye upo mheshimiwa Gavana Mwadime, ukiangalia ni kweli kwamba kuna maeneo ambayo kwa kweli kweli kwamba kwa muda mrefu ukiangalia katika historia yetu ya taifa kwamba wapo viongozi wamekuwepo na marais wamekuwepo katika taifa hili, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo kweli yameonewa, na hata ukiangalia hata kaunti ya Lamu wenyewe pia ukienda kuna sehemu hata hawajaiona lami inakaaje ukienda katika kaunti ya Lamu.
Ni kweli.
Na that's a true story. Lakini mheshimiwa gavana, mtu atakuwa anajiuliza kwamba si haya tu ni maonevu tu kwamba kuna watu fulani wanaonewa tu for no good reason. Kwa sababu mheshimiwa gavana, just a minute governor.
Lakini rafiki yangu ukisema maonevu na tabia ikionyeshwa kwa muda mrefu tayari inakuwa kama ndio happen namna hiyo.
Just a minute governor. Kwa sababu unajua mheshimiwa gavana, kila mmoja analipa ushuru katika taifa hili, na by virtue kwamba unalipa ushuru na wewe ni Mkenya mzaliwa wa taifa hili, unafaa kwamba mtu wa sehemu fulani akipata maendeleo, na nyinyi hata kama mko wachache, na nyinyi muleteni maendeleo kulingana na venye mko.
Wewe mwenyewe mali ulipo sasa hivi, sijui kwenu ni wapi, sijui. Nikisema sasa nasimama rais na mtu wa kwenu ametoka kule rais, utanipa ama unapeana mtu wa kwenu?
Hivi kama wewe ndio umequalify nakupa.
Na hii ni historia imeonyeshwa na Wakenya wote na ni tabia ambaye iko na Wakenya wote. So my friend, lazima we have to behave a little bit unique. Unless tuanze kufanya kama vile Walkalao wamefanya, wamesema huyu ni mzuri na wanamshika mkono. Lakini vile Wakenya sisi tulivyo na vile unavyoongea, tutabaki, sisi tutabakia kwa maendeleo nyuma kabisa. Manake mtu akishapata kule juu sana sana huangalia hapa iko idadi na watu wengi. Na sasa nasema ati ni huyu rais kidogo si ndo ametuangalia. Ukiangalia watu wale wa nyuma, hata huyu unasema huyu ambaye ni kinara wa DCP. Siku na wakati nakumbuka kulikuwa na sherehe pale Ngong, hilo jambo la kusema shares zenu ziko wapi? Mimi nilikuwa ni mmoja wapo na tulikuwa na mbunge wa Wundanyi akituambia nyinyi mkupigia shares.
Kuna mliambiwa kura zenu ni ndogo.
Sasa kumaanisha yeye akipata, usipompigia pia mambo ya shares. Na ukiangalia maendeleo tangu zamani imekuwa ikienda mali kidogo kidogo. So my friend, sahihi mimi naangalia ile mwanya kidogo. Makio mimi ama tena a serious mathematician. Na ni mimi ni mbunifu, nikiangalia jambo kidogo tu, ndio maana Taita na Taveta tunaibadilisha. And I don't care about any leader. What I care most ni maendeleo ya watu wetu kule nyuma mashinani.
Lakini Mheshimiwa Mwadime, na kuna hili swali ambalo umemtaja Rigathi Gachagua, kuna wakati ameibua joto jingi sana akizungumzia viongozi kutoka kaskazini mashariki ya nchi, hasa zaidi magavana.
Mimi nakwambia mimi mwenyewe yangu niliona pale Ngong, mimi mwenyewe wakati wa sherehe fulani ya pesa fulani, akasema Mwadime hata alitaja kwamba shares nyinyi hamna shares.
Aha.
Sasa seriously.
Ni ukweli.
Sasa how will I be eh?
Ni ukweli alilisema hilo, si kwamba ni ukweli, ni ukweli alilisema hilo. Lakini Mheshimiwa Gavana, najaribu kujiuliza devolution wakati ilikuja mwaka 2000 na katika katiba ya 2010, of course kutekelezwa kwake ni 2013.
Ilikuwa na malengo matamu, malengo mazuri tu.
Magavana mmekuwa mkipokea mabilioni ya fedha.
Kwa hivyo huoni kwamba ni jambo la kusikitisha kwamba gavana bado anasema kwamba lazima aweze kuimba wimbo wa broad based ndio watu wake wapate maendeleo, wakati ambapo kuna mgao wa mabilioni ya fedha?
My friend, wajua hili jambo nataka tu nikukatizie hapo. Wajua mwasema magavana wanapokea mabilioni.
Naam.
My friend, I wish ungevaa kile kiatu nimekivaa. Ile hela kama kule Taita na Taveta inakuja hivi sasa hivi, nataka wafanyikazi wengi sana kwa jimbo. Lile jimbo liko pana. Pesa ikija kushalipa mishahara, my friend, mambo mengi yanapotea. Saa hii ndio ninang'ang'ana kwa own source, kwa kuleta viwanda. Unajua mkisema mabilioni, kuna mishahara iko hapo, kuna nini iko hapo.
Nilikuwa nakuja hapo hapo. Nilikuwa nakuja hapo hapo, mheshimiwa.
My friend, hiyo hela ni kidogo. Wangesema hivi pesa fulani katika ugatuzi Kenya nzima wangetenga kama ni bilioni 400 kila jimbo 47 ipatiwe pesa mgao sawa, alafu ndio waweke kama vile Nairobi kuna watu wengi katika hospitali waweke pesa nyingi kwa madawa hospitali kama vile Kisumu, Mombasa. Lakini vile una mfumo upo huu kwanza ndio unanyanyasa, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu tunazimanage sisi wenyewe na tumeanza kuleta viwanda, utashangaa sana hata serikali ya Kenya nzima tutaweza kuikopesha kwa muda. So long as Wataita na Taveta wanipe subra tu.
Swali la moja kwa moja, tangu uchaguliwe 2022 hadi sasa, ni mambo gani mawili ambayo unaweza kusema kwamba umeweza kuyafanya kupitia kwa mgao ambao umekuwa ukipokea kutoka kwa hazina ya kitaifa kwa ajili ya wakazi wa Taita Taveta? Mambo mawili makuu, inaweza kuwa kiwanda, mradi mkuu.
Moja hapo, moja ya wapo ndugu yangu, hebu angalia 23 24 niliweka budget, 24 25 nikaweka budget, 25 26 sasa nishamaliza mradi. Nyinyi nikikuuliza mchele unatoka wapi sasa hii utaniambia Mwea, Ahero. My friend, Mwea iko just about 35,000 acres. Ahero is just about 10 to 19,000. Mimi niko na shamba ukilifungua liko na over 300,000 acres, na serikali kuu tangu tupate uhuru hawajapata kuangalia hilo shamba. Sasa hivi ukienda unapata kiwanda kikubwa, and anytime the biggest chunk of rice will be coming from Taita Taveta sasa. And hiyo hela si ni ya jimbo. Kwani serikali ya kufanya? So unaona hiyo ni mabadiliko makubwa sana. Makadamia vile vile mtambo uko karibu na kumalizika. Ukiangalia masuala ya maji, kwa sababu kuna kwingine tumeshikashika mahali kidogo kidogo, kama juzi silikuwa nazindua mradi ambao una benefit mahali karibu, mahali kunaitwa Mzwanenyi, upande hapa Mbulia, sio Mzwanenyi ya Mwatate, upande maji inasaidia watu hawajawahi ona maji 15,000 people. Juzi Jumamosi kule sehemu za kule Mcholo Mcholo hii sehemu za huku ndani ndani, sikuwa tunazindua maji ambao wengine hawajawahi ona maji mpaka mahali kunaitwa Kigala kule Msharinya hawajawahi ona maji. Hii si ni ugatuzi? Hivi kwanza nikisema nafungua mradi ya maji ile ndogo ndogo ya kufaidi watu 2000 3000, nikisema naanza kuifungua kesho sitamaliza mpaka hata 2027 wakati wa kura. Siku nyingi.
Actually,
Alafu vile vile sasa tena tukaenda haywire kujaribu kuangalia lile changamoto tunalolipata Taita kubwa zaidi, hata maji ya Njoro sasa vile ninavyoongea we are just about kumalizia.
Nilikuwa naangalia Mheshimiwa Governor, kuna mmoja alikuwa anasema kwamba Okumu na Sakali, tunashukuru kwa kutuletea gavana wetu kutoka Taveta tu, angalau tumsikize na Radio Maisha.
Na Taveta
Anasema kwamba Marungu Ward kuna shida ya maji. Marungu Ward, utakuwa unajibu hilo Mheshimiwa Governor, just hold on, kutoka Marungu Ward. Alafu mwingine akasema kwamba mimi naitwa Eriko kutoka Taita Taveta. Anasema kwamba changamoto kubwa ambayo tuko nayo hapa kwetu ni kwamba sisi kama Taita Taveta ndio tuna supply hadi Mombasa maji, shirika la Coast Water, but maji every now and then mjini Voi hakuna kaka. Mzigo wa madeni ni mkubwa kiasi kuwa tunadaiwa na cha ajabu maji yetu ila madeni sijui mbona sisi ndio tunadaiwa. Just hold on, Mheshimiwa Governor, unakuja kujibu hilo. A minute. Dakika ni 10 kabla kufika.
Usiulize mengi sana nikasahau.
Yapo hapo nitarejelea. Ukisahau nitarejelea. Dakika ni 10 kabla kufika 2 kamili, tuko na mstahiki Gavana Mwadime, gavana wa awamu ya tatu ama gavana wa tatu katika historia ya kaunti ya Taita Taveta ndani ya dakika 7 kabla kufika 2 kamili kupitia mita bendi ya 107.4 ukiwa maeneo ya Taita Taveta, basi Radio Maisha tuko mbele pamoja na kwa maana hiyo asubuhi ya leo tuko na mstahiki gavana kutoka katika kaunti Ile ya Taita Taveta, Mheshimiwa Andrew Mwadime yupo ndani ya studio. Tunarudi kwake aweze kujibu angalau maswali mawili matatu kabla tuvuke upande wa pili. Lakini the meantime pia nakukumbusha kabisa kwamba ndani ya mchezo wa Lucky Box pia ipo hapa kwa ajili yako. Endelea kushiriki ndani ya Lucky Box ambapo kwamba unahitajika tu kubonyeza *889#. Remember kwamba lazima uko na umri wa miaka 18 na zaidi kabla hujazama ndani ya Lucky Box this morning.
Bila shaka tunakuuliza swali hivi sasa hivi ukapata 20,000 ni mambo mangapi ambayo utaweza kusort, ama upate 45,000 ama 70,000 ama 100,000? Kuna mambo mengi ambayo bila shaka utaweza kujipanga panga namna hii namna ile nyingine. Labda uko na madeni ambayo yanakusakama pale, labda uko na rent ambayo umechelewa nayo, leo wajua tarehe 17 tayari, unahitaji labda kufanya shopping moja mbili tatu hapa na pale, unahitaji kulipa karo, second term ndio hii inaelekea kuisha. Sasa wewe vipi? Shiriki sasa kwa kubonyeza *889#, una dial *889#. Baada ya kudial hiyo *889#, maboksi yako pale sita, 1 2 3 4 5 6. Haya maboksi sita kwa raha zako unaamua ni boksi gani ambalo unakwenda nalo. Unaweza ukaamua mimi nataka kwenda na box number 1. You never know, labda utapata ndani 17K, you know. Ama ukaamua box number 2 labda utapata 800, ama ukaamua box number 3 labda utapata 100,000. Kuna box number 4, number 5, number 6. Kwa raha zako unachagua box ambalo unataka kwenda nalo, alafu baada ya pale kuna ile pop up inakuja, weka pin yako ya M-Pesa, weka okay. You're using as low as 20 bob kwa kila bid ambayo unaweka pale, and you stand a chance kuweza kujipatia hadi shilingi 300,000. Kumbuka ni *889#.
Bila shaka tukimaliza mahojiano tutakuwa tunatafuta washindi kupitia nambari ya simu. Kwa hivyo endelea kushiriki kwa kudial *889#. And of course kumbuka kwamba lazima umehitimisha umri wa miaka 18 na zaidi kabla hujazama ndani ya Lucky Box, na usahau kabisa kwamba hii hapa imeidhinishwa na KFCB, nambari ya usajili ikiwa ni 007101. Bila shaka tuko na mheshimiwa mstahiki Governor Andrew Mwadime ambaye ni governor wa kaunti ya Taita Taveta. Mheshimiwa Governor, kabla hujaenda kwenye mapumziko tulikuwa tunazungumzia swala nzima la maji. Na mwingine anasema kwamba good morning Okumu na Sakali na governor. Mimi naitwa Chris. Governor Mwadime ni governor wangu. Na anasema hivi, maji ya Mzima Springs yamekatika, Marungu na Kasiagao hakuna maji. Mheshimiwa Governor, hili swala la maji inaonekana kwamba ni
Sasa ni swala sugu, lakini fahamu ya kwamba sisi ndio tumejaribu kupeleka hizo mapipe pipe kidogo kidogo huko ndani. Jua ya kwamba maji, kuna hili National Water Agency inaitwa Coast Water. Mapaipu yote, mabomba yote, hata naambia wananchi kama kutakuwa na referendum ya kubadilisha katiba, waondoe haya ma agency ya national government. Coast Water wao, pipe ikipasika ndani ya Mzima kokote, Tavevo, ile local water agency ya county, hairuhusiwi kutengeneza haya mapaipu. Hata watu wengi saa ingine wanaochanyoka hapa, alafu wanaenda ua mtoto wao wakisema wanalaumu gavana, gavana, gavana. Hata bei ya maji Tavevo hupatiwa na Coast Water, na ile bill ya Coast Water inatoka kwa National Assembly, ile finance bill. Hata kama watu wanataka wabadilishe ile bei ya maji, waelezee mbunge aende andike amendments. Wakilaumu county, nakwambia ni kama hawaelewi. Yani nyoka iko hapa, wanamwacha, wanakuja ua mtoto. Kama hayo maji yako kule hapo sehemu za Marungu, sikudanganyi, sisi kama Tavevo local water tumejaribu, lakini mabomba ya ile ya kutoka Mzima kwenda Mombasa ama kuingia hapo yanatengenezwa na Tavevo. Tena ujue huwa tunalipa Coast Water 8 million every month in advance. Tunawalipa tena, bado wanasema watu. In fact hata nasifu sana Tavevo. Maanake ndio kampuni, ukiangalia makampuni mengine tayari yashaanza kwenda na receiver, lakini Tavevo bado inaendelea na tena inafanya kazi.
Lakini mheshimiwa,
Isipokuwa wananchi sijui kwa sababu gani hili kitu hawaja. Unajua saa ingine ukiwa mahali wananchi huthamini watu wengine wa nje zaidi kuliko wao wenyewe.
Okay, mheshimiwa, lakini 15, almost 15 years tangu ugatuzi, na hili swali nitakuuliza wewe, lakini vile vile watangulizi wako, kwa sababu unapozungumza na wengi wa magavana wanazungumzia changamoto ambazo zilikuwepo hata kabla ya ugatuzi, afya na ni masuala ya msingi. Bila shaka afya, maji, chakula ni vitu vya msingi kabisa vya wakazi ama wale wapiga kura katika maeneo ambayo mnatoka. Is it not disturbing that 15 years down the line, or is it there about 14 years down the line tangu ugatuzi, inaonekana kwamba changamoto ambazo zilikuwa zinakumba kaunti zetu kabla ya ugatuzi bado ziko pale pale?
Ndio maana nakuelezea hata wewe mwenyewe vile unavyouliza hilo swala, ndio Wakenya basi huenda hivyo hivyo bila kuchanganua moja kwa moja, hii ilikuwa vipi, hii ilikuwa vipi, mnajumlisha kwa ujumla. Sasa mwingine kama ni mzuri sana pia mnamchanganya na hiyo mba. Sasa mimi nakwambia tangu niingie, si ni miaka 4 sasa tangu nikuwe governor. Uliza ni mambo gani yameendelea hivi sasa tunavyoongea, the first feasibility study Ya kaunti nzima ya maji. Kuna Mfaransa who is in Taveta, ameenda Kasigau, ameenda the entire Taita, is coming with a bankable feasibility study. Hivi nikikuonyesha hapa mabarua tayari kuna big companies, hata even NGOs, they have shown interest ya kutusupply ya maji kila mahali. Licha apart from that, I personal, si nimekuambia nikianza kufungua ile mradi ya maji ndogo ndogo ile tumefanya na pesa ya kaunti ya wananchi ile inatoka tu, nikisema nazifungua kuanzia saa hii sitamaliza mpaka tupate tufanye elections August. Vile vile ninavyoongea tena nina non governmental organ tumepartner. Kama ukienda pale sehemu za Sagala kuna kitu inaitwa e-water. It has never happened in Kenya. The first one e-water, kama vile unalipaga token kwa sim stima, it's happening in Taita Taveta, na hilo shirika tuko na pesa ya kutosha, litazunguka kila mahali, but they need subra. You know, ukishaingia haya maswali hizi kuja kwa siku moja, hata wewe mrembo unamtongozaga kwa siku moja ndio mpate. You have to take your time. Kwanza mzuri lazima kusumbue akufanye nini. Sasa ndio mwaka wa nne na sasa hii tayari yale mambo nimeachieve ni mingi.
But Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Governor, in much as kwamba unafanya unasema mambo yote mazuri, you need to make your people know kwamba this is what I'm doing.
Sasa ni muda tu nipatiwe nimalize. Mimi I'm a person, I'm not a PR man. Mimi I believe fanya jambo mwananchi alione nzuri, ye mwenyewe aanze kuliongelea, limemsaidia hapo. Lakini mambo wajua, siku hizi mtandao iko na uzuri na ubaya. Kama kwa mfano siku moja mimi nilipokuwa kitambo nilikuwa nafanya kazi na Kenya Commercial Bank. Mimi I'm a jack of many trade. I've been a teacher, I've been a banker, I'm a miner. I remember nikiwa pale Mombasa siku moja pale High Court, tumeenda kula lunch na rafiki yangu na tulikuwa tunakula githeri na simu ndo zimetoka, tunamuona akipigia mrembo wake akimwambia, "I'm Intercontinental Hotel, we are taking buffet," na mshenzi na mtu anakula githeri hapo. Sasa unaona? So I believe by seeing.
Mheshimiwa Gavana, mbili imefika, tumpishe msomaji wetu habari tuendelee. We, jamaa kwa Intercontinental Hotel na asubuhi ya Okumu na Sakali, na tuko na Mheshimiwa Gavana Andrew Mwadime ambaye ni gavana wa kaunti ya Taita Taveta. Mheshimiwa Gavana, najua umezungumzia swala nzima la maji na umesema mikakati ambayo kwamba ipo ambayo labda kwa wakati huu huenda isionekane, lakini wakati unakamilisha utekelezaji wa ile mikakati unasema wananchi watafurahi, sio? Alright. Hebu tuzungumzie hili swala la mipaka kwa sababu kuna mmoja alikuwa anasema hapa, anasema kwamba
Kweli masuala ya mpaka kweli imekuwa tatizo. Hata nashangaa wengine wa awamu ya nyuma walisafu kwanza, sawa wale walisabu awamu ya pili wakiongea sana masuala ya mpaka. Masuala ya mpaka nakumbuka mimi nimefanya hata tukawa na National Land Commission tukasubmit, na sisi nafikiri katika ripoti yetu kwa upande wote wa Kwale, upande wa Makueni, ripoti yetu ndio ilikuwa nzuri zaidi, lakini si unajua hii Kenya yetu, hata vile ninavyoongea saa hii niko katika Court of Appeal, maanake our evidence was so clean.
Makueni, naam.
Tunaenda mahali unakuta wengine hata kutoa ma evidence lakini wana sita sita, hata na public opinion, everybody knows Mtito iko tight, everybody knows kwamba Mackinnon Road kwanza, hata si Mackinnon Road tu. Mimi miaka 85 86 nilipomaliza my form 6 86 nimefundisha Taru Second ikiwa huko juu mpaka ulikuwa unaisha kule Mwembeni. Hata nakumbuka wale wazee zamani wakiwa pale, pombe ilikuweko pale, ilikuwa ni mbangara ya asali, mnazi ulikuwa hamna. Waduruma ndio mnazi, Wataita walikuwa wanajulikana kwa mbangara. Lakini sasa sisi Waafrika tuko na tabu ndogo ndogo, lakini kule yule mbunge wetu wakati hii ya Provincial and District Boundaries Act ikifanyika hiyo mwaka 91 hapo 92, huyo ndo alituza, alikuwa amelala. Maanake kama hangelala Mtito Makueni haingetaja kabisa. Nafahamu zamani Makueni haikuweko, tulikuwa tunashikana na Machakos, Makueni kwa ni Machakos. Lakini sasa nashangaa kwa sababu ile Provincial District Boundaries Act, National Land Commission, sisi tunaenda through the ile tunaita injustices ambapo we are tulikuwa tuna resolve. Hata mimi nilionea National Land Commission nilikosea maana sana because evidence county ilikuwa na clean evidence mpaka tu ukienda sehemu za Kwale utasikia wale Waduruma wanasema hapa ni kwa Taita. Ukienda hapa Ukambani hapa Mtito Andei hapa mbele unasikia kwamba wenyewe wanasema hapa ni kwa Taita, alafu tena na go again hata hujui ni hesabu gani walifanya.
So far-
Lakini sasa hii tuko katika Court of Appeal na naomba Mwenyezi Mungu katika Court of Appeal waoneshe uhaki, wakionyesha uhaki.
Maana kile tutakosa.
Kwa hivyo, Mheshimiwa Governor, kwa faida ya mkazi wa Taita Taveta, unasema kwamba hili swala la mipaka kati yenu na Makueni na Kwale ipo Court of Appeal sasa hivi?
Iko.
Okay.
Court of Appeal sasa.
Labda swala nyingine ambalo linakaribiana ni swala zima la wanyamapori, na kumekuwa na mjadala sana kuhusiana na mgongano ama mgogoro kati ya wanyamapori pale Tsavo kama sijakosea.
No, kuna mgongano mkubwa sana.
Mgongano mkubwa pale na inanikumbusha wakati fulani kumetolewa fidia, kama sijakosea, Rais William Ruto alifika pale katika hafla moja kukitolewa fidia pale.
Hata Ndugu yangu.
Tueleze kidogo kuhusiana na hali hiyo ya fidia.
Kwanza hiyo masuala ya fidia pekee, mimi Kenya nzima ndio nilitunga hizo sheria nikiwa bungeni hapo ma 2013, 2014. Ndio maana tukaja na Wildlife Human Conflict nini, Wildlife Act 2016. Mimi ndio nilichangia sana kwamba mnyama aki maharibu chakula yako ama akiua ng'ombe yako simba, basi mtu apate ile inaitwa fidia. Mimi ndio nilitunga hizo sheria, ndio tukaja na hii katiba. Lakini serikali, hata kuna wakati nilikuwa nashinikiza serikali basi wawe wakiinsure. Kadhani huo mchakato wa kuinsure itafanya kazi. Lakini bado kuna changamoto, maanake fidia yenyewe hufanyika lakini inakuja pole pole. But juzi nimeongea na watu wa KWS, I think they are wanabadilisha mchezo wao angalau waanze kwenda mbio mbio na kulipa. Ingawaje pia tulikuwa tunasema baada ya serikali kutolipa pesa nyingi wanaweza tengeneza lile ua la kuzuia wanyama kuingia kwa wananchi, ile fence. Lakini bahati mbaya kitu ambayo iliibuka sana sana, ile ua sio ati ni boda, lakini unakuta kwamba tena KWS yenyewe inaleta zile mpaka kwa wananchi zaidi. Kama kwingine niliona Semzali, unaona mpaka unaletwa mpaka kwa nursery school, watoto wanacheza hapa fence, ambapo mnyama akija tu, hata na ndovu siku hizo zimekuwa na akili, ukiweka hiyo fence once in a while saa ingine uvunja, bala kuziweka pale, maanake ule sio mpaka. Wangeziweka huko ndani zuia wanyama kuto
Okay.
Binadamu.
Nakumbuka wakati fulani kukiwa na mjadala kuhusiana na baada ya Rais William Ruto kuweza kuhand over Amboseli kwa serikali ya kaunti ya Kajiado kama sijakosea. Nakumbuka ikibua mjadala sana, baadhi ya viongozi katika eneo lako wakipendekeza kwamba Tsavo vile vile.
Basi mngekuwa mnafuatilia hizo taarifa vizuri. Mimi ndo nilianzishia hata Wamasai Kajiado waliraidi na mimi. Mimi ndo nilianza kusema kwamba kule Tsavo tuanze kula 50 kwa 50, serikali kuu 50 na sisi tupate 50. Lakini baadaye tulijakaa na waziri wa Wildlife, PS wa Wildlife, DG wa ikaonekana kwamba kila mwaka serikali kuu hutoa 2 bilioni kusaidia hizi national park. Lakini nikawa mwerevu nikasema, "Bwana, kwa sababu sisi sasa hatuonei maana ya hili mbuga, hata wananchi wetu wanasema heri tukalime kuliko wanyama." Ndo nikaja na wazo la carbon credit. Tupatie carbon credit ya Tsavo nzima. Changamoto baadaye ikaibuka ikasema, je, Tsavo iko na Kajiado, iko na Makueni, iko na Kitui, iko na Tana River, iko na Kilifi, iko na Kwale, tutagawanya kinamna gani? Ndio mimi nikaja na suluhu nikasema tutagawanya kulingana na ukubwa wa shamba lao. Na ukiangalia Tsavo kama Tsavo West, over 90% iko Taita Taveta.
Taita Taveta.
Tsavo East iko over 60% Taita na Taveta. So hii carbon credit ikifanyika, hata naomba KWS waharakishe, manake rais alitoa directive, KWS na Taita Taveta County tushikane twende mbio, na unajua carbon credit tukianza kuipata in that almost 22,000 square kilometer national park, that is a big money, big money. Hata Nairobi County nafikiri nitakuwa nawakopesha wakilia.
Okay, bwana governor, nadhani kwamba tuachane na hilo, tuzungumze kuhusu hili hapa. Tuingie national politics, of course, na tuangalie Coast Region in terms of mwelekeo wa ukanda wa pwani kwa jumla, tukiangalia kaunti zote sita za ukanda wa pwani. Ukiangalia sasa hivi ndani ya broad based kumekuwepo na baadhi ya viongozi kutoka ukanda wa pwani ambao wanasema kwamba wamejitokeza kwamba mimi nataka kuwa deputy president. Wengine wanasema kwamba pia pwani hatujawahi kuwa na deputy president. This time round pia ni nafasi yetu ya kupata nafasi ya deputy president. As a governor and as a leader ambao anatoka katika ukanda wa pwani, wewe mtazamo wako ni gani?
Yeah, mtazamo wangu ni huo huo. Yani, kwa kweli unajua Kenya, unakumbuka ile swali la kwanza kakwambia sisi Kenya hata kama tumebobea kidogo kidemokrasia, lakini tuna ukabila sana, na hata kura huzipiga kikabila. Kila mtu piga kura kaona huyu ni wa kwetu. Ndio maana sisi kama mimi kuwa na ambitions kuwa president hapa Kenya ni sawa sana kuniambia Nipande Mount Kilimanjaro na nikivaa t-shirt, si ndio?
Kwa hivyo huna ambitions za kuwa president wewe?
Sisi tumezoea, kwani huwa mnasikiaga namna gani? Unajua hata kwanza nyinyi wana Mimi wanashangaa sana muongeaje hili swala.
Wanahabari.
Maanake kuna watu ambao kwa ambitious, they're coming from small tribes and they want to become even
Lakini wewe mwenyewe gavana umesema you're not ambitious. Umesema hauna mpango wa kuwania kiti cha urais kabisa.
Hapana, nimesema ambitious. Wewe mwenyewe. Lakini si unakuta kila kitu kinaongelewa lile makabila na watu wengi wengi. So pwani sisi kwa kweli kidogo kuna umoja hatuko nao. Watu kidogo tulikuwa tumesambaratika. Manake pia na umoja ni nguvu.
Ni nguvu bila shaka.
Lakini fahamu sana pia na kulingana na maongezi. Unajua ukienda kama kwa mfano ukienda Central, watu wanasikizana kwa lugha. Ukienda wanasikizana kwa lugha. Ukienda hapo Ukambani yote wanasikizana na wana majimbo sijui mangapi. Ukienda kwa Jaluo the same. Lakini sasa unakuta kama sisi kila mmoja ana lugha tofauti tofauti, unaona?
Kuna Mijikenda.
Lakini ni ukweli, ingekuwa ni haki urais ungekuwa una rotate. Sengine hata mimi ije Taita, pate Mtaita mmoja amekuwa rais, kwanza ingekuwa vyema zaidi, maanake mtu akishapata urais, na desturi tumeiona tangu tupate uhuru, kila kabila lishapata, lazima unakuta parasol nyingi zinaenda na wale makabila, utakuta makazi mingi na mambo mengi. Na ukipeana kabila ndogo, kama mfano kule Nyerere kule Tanzania vile alifanya, kama kwa mfano mimi Taita kabila langu ndogo sana, nikipata unajua ile maparastato na watu wangu kidogo kama nne hivi nishashibisha tano, alafu vile vile kidogo
Sasa wewe utakuwa unaendeleza kile ambacho Bwana Governor.
tutagawanyia Wakenya wote. Lakini sasa kupata kabla kubwa kitambo washibe, washamaliza kila kitu.
Bwana Governor, sasa wewe utakuwa
Bwana, pigeni mchakato hii ambayo nimeongea, lendeni mkalipige bongo, you know, do man mental jogging.
unaendeleza kile ambacho unakipinga.
Lendeni mkalifikirie kwa undani wana media wote na muliboresha. I'm telling you, hizi kabla ndogo ndogo kama si mimi nakwambia tangu tupate uhuru Taita Taveta, yani ile maji hatuna maji. Na wengine wanafanya irrigation
Mko na hata bendera ya waziri mko nayo kweli bendera?
Huku hatuna bendera ya waziri, ile tuko nayo mkubwa zaidi ni PS Waleba. Ambao tena anataka kunibandua.
Anataka governor pia yule PS Waleba yule.
Kunibandua pia. Sasa hilo si ni haki yake. Sasa unakuta kwamba ya kabla ndogo ndogo sisi media naombeni shikaneni nyote, KTN wapi wapi, mwanze kuangalia kwanza, mje kabisa nimfundishe hizi kabla vile sisi tuna we have the feeling about the country of Kenya.
Unahisi kwamba mmetengwa sana.
Sisi Taita na Taveta say we are threatened because ukienda ukiangalia we don't have any CEO anywhere. We don't have any.
You don't even have a CS.
Sasa unakuta ya kwamba nyinyi mnachuma hela hapa, mnakuja kuchukulia mashamba kule, kwa sababu tuko na hata juzi juzi kidogo kulikuwa na vita vikubwa, nikawa nasema wale warembo wetu wale
Hata nilikuwa nakuja hapo mheshimiwa governor hapo.
Wale wazuri wazuri. Wajua watu wanaangalia. Lakini nikisema hivyo warembo warembo sasa tunasema wajua nyinyi saa ingine wajua juzi mpaka ilibidi niombe msamaha. Wajua ni kitu inaudhi sana. Ilibidi mbele ya mama wengi nikaomba msamaha kwamba bwana samahani.
Mheshimiwa governor
Wajua walinichukulia vibaya. Walinichukulia vibaya lakini niliomba msamaha na wakanisamehe.
So wewe ulikuwa unasema governor
media tukaeni mkaeti chini tafadhali, kama kweli mnataka kuwa relevant to these small communities. Kama mnataka kuwa jishikaneni yote, alafu mnakuja mnaketi na mimi. Tunakaa pole, hata mimi naweza toa mbuzi, mle pole pole, mkule ribs, alafu sasa namuelezea how you can be talking so that Kenya nzima wajue kwamba pia na sisi tupo. Maanake wajua it's very sad when somebody a young child kama kwetu akifikiria kuwa president, haiwezekani.
Hakuna hata siasa kutoka Taita Taveta, mheshimiwa governor. When was the last time?
Sasa si mimi nakuelezea majimbo madogo madogo, si ndio hali iko namna hiyo?
Okay.
Which is very sad. Nenda tangalia parastatal hamna, Wataita hamna, Wataveta.
So mheshimiwa governor,
The only thing ni nyinyi watu wa media mje mkae na mimi nifundishe, manake wajua ule kiatu umekivaa ndio unajua utamu wake. Nyinyi hamjavaa hicho kiatu, wajua lazima mnatoka mahali kuna watu wengi wengi. Sasa hata ukiangalia sura zenu hapa sasa nikimwangalia mmenawiri sana, kumaanisha mnatoka mahali kuna mnatoa kila kitu. Mimi hapa ni governor na mnakonda.
Mheshimiwa Gavana, utatupatia mbuzi ya wanahabari wote kwanza, alafu sasa ndio tuje.
Alafu mnaketi nimwelezee pole pole vile mtachukua maneno.
Kama amekuwa comedian bwana.
Sasa ni comedian, mimi nakwambia ile kitu hii ipo.
Lakini Mheshimiwa Mwadime, kuna mtu ambaye atajiuliza kwamba iwapo gavana anazungumza unavyozungumza katika hali ya kukata tamaa sana, inasikitisha kwa sababu wewe ni gavana, upo katika nafasi ya kuketi katika meza ile ya magavana, upo katika ile COG, Uko katika
Kuzungumza na rais.
Hapana, mimi nakwambia
nafasi, upo katika broad based mpaka una uwezo wa kuzungumza na rais.
Wajua Inawezaonekana namna hiyo, lakini rafiki yangu, ukiwa na jipu kama unataka kuliponesha ni mpaka ulidunge ulipasue, na lazima uanzishe kule mashinani tukienda juu. So mimi namwelezeni, ukiwa na magavana, yule ni mtu mmoja. Kwani kura hata sasa hii ukiwa gavana wote 47 na twende kupiga kura mahali tupige mtu mmoja na wananchi wanapiga upande ile, na nyinyi watu wa media ndio mko na nguvu zote, maanake mshaongea. Do you know that nyinyi mkiongea kwa mtu akusikiza kwa redio, na mimi ni mwongelesho wa mdomo, anamwamini nyinyi zaidi kuliko ile anamwongelesha kwa mdomo. Ndio maana nasema watu wa media tuanzie na hapo, kama mnataka kusaidia watu kama haya majimbo yana idadi ndogo kupata maendeleo.
Okay. Kuna swali hapa ambalo labda nitakurejesha nyuma kidogo, lakini swali la msikilizaji kuhusiana na hospitali ya Moi. Anasema kwamba mochari ipo katika hali mbaya mno, na kuna wakati hata ilikuwa imefungwa. Sijui hali ya afya ikoje katika kaunti yako in like 2 minutes.
Unajua saa ingine tuna viongozi wengine ni wachawi. Ile Moi referral, ile mochari ilikuwa inakuwa renovated, lakini viongozi wale wanataka kubandua ugavana ndio kaenda kizunguka kielezea watu ati mochari imefungwa, na sasa renovation imeisha tena, ilikuwa kwa muda mfupi sana na imekuwa katika hali nzuri. Mimi kwanza ilikuwa lini? Ilikuwa ni Ijumaa, nilikuwa huku, imekuwa hali nzuri na inaendelea vizuri. Na ufahamu hata kitu namwelezeni, mtu asiwahi ongea maswala ya hospitali. Na fahamu siku hizi hata mtu akimaliza form 4 wengi wanakula ile wanaita Mwakenya, wengine wakienda sijui wanafanya madiploma ni ma fake certificates. Tena ndo unamwona anaongea. Kama unataka kujua hali halisi ya hospitali, nenda kaongea na daktari pale, uongee na yule nasi pale. Wao wanasema ile hospitali haijawahi badilisha, haijawahi badilika vile nimebadilisha kwa hii awamu. Lakini wajua Mkenya anajua ukitaja masuala ya hospitali wananchi watasikia, basi ye anachukulia hiyo. Lakini sasa hivi kulikuwa hakuna eye center, sasa hii iko eye center Moi Hospital. Ilikuwa hakuna cancer center, tumejenga sasa, tunatafuta only equipment. Tulikuwa hatuna ile tunaita telerefrax, yani wewe mwenyewe kwa mfano meno yako ni mbaya, wewe you don't need to go to Nairobi. Wewe unatoka ndani Kasigau huko, kama rafiki yangu alisema ameoa Mgambonyi, anaoa huko, anakaa huko Mgambonyi, anatibiwa pale na daktari mkubwa iko Eye Center Moi, anatibiwa direct bila kutembea. Ambapo hiyo kitu imeonekana Taita
Alright,
Okay.
People are not talking about the successes, they're just talking about
Nadhani kwamba tupokee simu Sakari.
Swali moja tu kabla ya kuchukua simu. Kuna msikilizaji anauliza kuhusiana na Linda Mwananchi. Wanakuja katika kaunti yako weekend hii kama sijakosea.
Haki yao.
What is your opinion kuhusiana na vuguvugu hili zima la Linda Mwananchi, mimi ndio Sifuna na mambo kama hayo?
Kila mtu mpe huru, kila mtu huru acheze vile anavyotaka. Wananchi kule mashinani, the only advice I give to wananchi, wapeanani kura ama wapeanani uongozi kwa yule mtu angalau amemwona ni mtu mbunifu, mtu ambaye anaweza badilisha maswala. Sio tunapeana kura kwa sababu tu nimeingia mrengo huu ati ama niko chama hichi. Hapana, people should give kura kulingana na historia ya yule kiongozi, sio ati nikiingia tu alafu nakuwa covered kama vile 2013 ilifanyika, niko UDA ama niko wakati ule ilikuwa ni
Kwa ni akina TNA na PNU na na ODM
TNA. Ukiingia tu ama uko ODM unaingia. Hapana, watu wachunguze hawa kama vile wakati unang'oa dudu kwa mwili, unajua unaenda polepole, yani mkuwe sober, you look for the real leader. So Linda Mwananchi hata kusema atakuja kwangu si tatizo. Ni haki, ni Wakenya na ni haki yao.
Bila shaka tuko na mheshimiwa gavana wa kaunti ya Taita Taveta Mwadime. Maswali mawili matatu, maoni yako ni kwa 0719012700 this morning. Uko na swali gani kwa mheshimiwa gavana Mwadime ambalo ungependa labda alijibu asubuhi ya leo kwa 0719012700? Nambari yetu ujumbe mfupi ni 22277 #MaishaAsubuhi. Uko Na lipi la kumuuliza gavana? Uko na swali gani upande wa pili kwa 0719 012700. Gavana Mwadime anasema kwamba umehitimia wakati wa pwani pia, angalau wa karibie kile kiti cha naibu rais, rais ikiwezekana, kuwe na bendera ya waziri katika kaunti ya Taita Taveta. Anasema kwamba yule ambaye yuko sasa hivi ni katibu tu.
Yes.
Kwa 0719012700 swali lako ni gani kwa Gavana Mwadime this morning? Alafu bila shaka tutakuwa tunamalizia na interview. Naona kwamba upande wa pili Sakali, laini zangu za simu ziko na tatizo, kwa hivyo itakuwa nashughulikia baadaye.
Wacha niangalie huku, sijui kama kuna swali la moja kwa moja, najaribu kuangalia upande huu wa bila shaka WhatsApp.
Unaweza soma jumbe mbili tatu. Okay, wacha tusikize huyo bila shaka. Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha.
Radio Maisha, jambo.
Hatujambo, naitwa nani kutoka wapi na swali lako kwa gavana ni gani?
Inaitwa Jacob, niko Laikipia.
Swali lako ni gani?
Ningependa kumpongeza tu gavana kwa ile kazi amefanya Taita Taveta.
Shukran, shukran. Anasema kwamba wewe unampa hongera gavana Mwadime. Mose, good morning.
Radio Maisha.
Ujambo?
Bila shaka ni kutoka mara kutoka wa Merkei.
Zungumza na gavana Mwadime hapo. Nadhani kwamba network yake kidogo si nzuri. Wacha tuzungumze na ndugu yetu kutoka Mombasa. Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Francis Oleni kwa Webuye.
Okay, karibu sana, unazungumza na gavana Mwadime hapa.
Mimi nashukuru sana huyu gavana, anakaa mkakamavu, anafanya kazi vizuri kabisa. Na ajikaze kabisa, naona kama ataenda mbali zaidi.
Anasema kwamba ajikaze, ndoto yake ya kuwa rais inawezekana hata kama anasema kwamba kura hazitoshi. Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Ujambo, unaitwa nani kutoka wapi ndugu yangu? Zungumza na gavana Mwadime hapa.
Oh, huyo ni John kutoka hapa Laikipia, area ya Kinamba.
Zungumza na mheshimiwa gavana.
Habari gavana?
Salama salama kaka, ni mambo?
Ah, poa poa. Sasa swali yenye niko nayo. Hii serikali ya mkate nusu mmepangaje?
Okay, anasema serikali ya mkate nusu umepangaje? Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, hello.
Yes, habari za asubuhi ndugu yangu, unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Benesa kutoka Kwale.
Benesa kutoka kaunti ya Kwale, zungumza na gavana Mwadime, gavana jirani hapa.
Nataka kuuliza gavana Mwadime. Hii maneno ya Ruto mimi naona ndio maneno ya Ruto ndio wanapitisha mbele kwanza.
Nadhani kwamba wewe unajisikiza wakati umepewa nafasi ya kusikizwa, na nadhani kwamba ni ukosefu wa nidhamu tu wa uzungumzwaji. Radio Maisha, hello. Ujambo?
Jambo, mimi ni Wilson kutoka Narok.
Okay, swali lako ni gani? Sabani amekatika. Chengo.
Vipi Radio Maisha?
Hatujambo Chengo kutoka maeneo ya Bamburi Mombasa. Zungumza na gavana Mwadime.
Kiongozi.
Niambie baba.
Wa kujaa.
Ndio, uko Bamburi wapi bwana?
Mimi niko hapa maeneo yenye ulikuja siku zile, hapa Bamburi mwisho tu.
Baba.
Sasa kule Taita Taveta bwana, kuna uhaba wa maji sehemu zingine kidogo. Vipi, ni namna gani venye unaona utafanya mpaka wale wakazi kidogo wapate, kwa sababu shida ya maji iko. Wajua mimi niko na mrembo kule Taita Taveta.
Tayari kuna mikakati. Kuna mrembo upande gani bwana?
Eh?
Kwa natoka wapi bwana?
Kuna shida ya maji mheshimiwa kule Wundanyi. Naona kuna shida ya maji. Sasa ni namna gani venye kule wale wakazi watapata hiyo maji? Shida ya maji kule naona ni changamoto.
Ndio nakwambia kuna mikakati tofauti tofauti zinaendelea kwa upande wa maji.
Okay. Sawa gavana, nadhani kwamba swala la maji tulikuwa tumekuuliza awali na ulikuwa umelizungumzia. Sakali, tukimalizia kwa sababu ya muda.
Naona wengi hapa tu ni wanasikiliza. Kitala Paul kutoka Taita Taveta anasema anawakilisha, kisha kuna huyu kutoka anasema anasikiliza kutoka Mechimeru, Bungoma County. Najaribu kutafuta kama kuna ujumbe wa moja. Kuna huyu anasema kutoka Taveta pia, anaitwa MC Rege Mkagere, anasema vile vile anasikiliza. Sioni swali la moja kwa moja, nadhani mengi ya maswali yalikuwa kuhusu Linda Mwananchi na kadhalika ambayo tayari gavana ushayajibu.
Mheshimiwa Gavana, tunamalizia lako la mwisho kwa wapiga kura wako katika kaunti ya Taita Taveta.
Wataita na Taveta, mi namwelezeni kweni na subra. Mmesikia maswala ya maji mnaongelea tayari, mikakati iko tofauti tofauti, lakini ni subra tu. Mambo mengi sana yanaendelea. Kama sasa hii kuna feasibility study inaendelea ya maji huko Njoro Kubwa, kuna mkakati ya hii Mzima phase 2, kuna maswala tofauti tofauti sana ya maji yanaendelea, lakini nitakachomwambia tafadhalini, wakati wa uchaguzi angalieni mtu ambaye anaweza kumsaidia, tubadilishe maisha yetu. Msiende tu ati tutasema ni chama fulani, ni chama fulani, ama mtu huyu ako na rafiki fulani ndio anapatiwa. Angalieni ubunifu wa kiongozi. Taita Taveta tunaambia tuko na rasilimali nyingi ambapo tunaweza kujisaidia sisi wenyewe, lakini sana sana ukichunguza uongozi ndio umetuletea matatizo, kwa sababu wengi tuwachagua hawana, si wabunifu. Kama sasa hivi nikiongea hiyo mchele si imekuwa miaka na mikaka, kwa nini sasa ndio kiwanda cha mchele kinatokezea kikubwa? Ukiangalia alizeti sunflower, si tumekuwa tunaweza kuipanda ina panda miaka ya nyuma, kwa nini mtambo haukuweko? Sasa hivi hata tarehe 28 tutaja ifungua na King wa Lesotho atakuja hapo, maana tulishikana na Red Cross. Chuma si imekuwa miaka na mikaka, kwa nini sasa hii ndo tunakuwa na kiwanda kikubwa ambacho kinabadilisha ile chuma, kiandike vijana kazi, wabadilishe kile chuma mpaka walete ugali mezani? So ubunifu ni jambo la muhimu sana katika jimbo letu la Taita na Taveta.
Okay.
Tusiangalie tu kiongozi huyu sura yake iko namna gani, huyu ako chama gani. Angalieni historia ya yule kiongozi kwa maswala ya ubunifu.
Shukrani sana Mheshimiwa Gavana. Amekuwa Mheshimiwa Gavana Andrew Mwadime ambaye ni gavana wa kaunti ya Taita Taveta na ni gavana wa tatu toka waweze kupata, kwa sababu nadhani kwamba alianza alikuwa gavana wa kwanza yule alikuwa anaitwa nani yule?
Engineer.
Engineer, yule engineer, alafu akaja Samboja, alafu sasa tuko na Mwadime.
Samboja.
Hatujui kama kutakuwa na mwingine 2027, lakini amesema kwamba yeye atakuwa debeni kujitetea.
Mheshimiwa, wewe ni one term ama two term bwana?
Mazee watu mazee wananizingira mazee watakunibandua bwana. Lakini nataka kwenda second term lakini mimi nasema
Shukran sana mstahiki gavana, shukran sana kwa muda wako mstahiki gavana.